Mzozo baina ya wawakilishi wadi kutoka mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya na Kenya Kwanza ulizuka ndani ya bunge la kaunti ya Kisii baada ya tetesi ya mchakato wa kumbandua spika wa bunge hilo Philip Nyanumba. Wawakilishi wadi kutoka upande wa Azimio walikashifu wenzao kutoka UDA kwa kuleta maafisa wa polisi wa kupambana na ghasia ndani ya bunge hilo kinyume na sheria za bunge hilo. Kwa upande wao, wanachama wa UDA walielezea hofu yao baada ya kupata ripoti kwamba kuna watu waliopanga kuwashambulia kutokana na msimamo wao wa kisiasa.
Mwenye atashinda ashinde. Kama ni mswada mtu anataka kuleta, si tulete polisi alafu wakuje kukuguide ndio hiyo mswada yako iende through. Haiwezi. Hata ufanye, hata ujifanye, hata ujikunakune, ni ngumu sana kupitisha hiyo mswada yako hapa ndani. Maaskari hakuna hawezi akaingia pale ndani ya assembly akuje kukusaidia kusudi upitize hiyo mswada.
Kama ako na issue akuje hapa. Motion ikikuja, hata kama ni motion, tunasikia kuna watu wako na motion ya impeachment ya speaker, hakuna tatizo, wailete tuingie bunge tujadili, wakiweza kumtoa wamtoe. Wana imagine vitu hawa watu wa UDA waache kutusumbua.
Hatutaki kuona maaskari hapa. Watu wengine tuko na high blood pressure, tutaweza kuanguka.